Sikitu mke wangu. Sikitu. Haya, njoo tuondoke mke wangu. We. Usiniambie kama hutaki. Unanijua vizuri Sikitu. Alafu mkubwa ujue ndo mwanga huo. Huyu hataki mafanikio ya watu kwa nini? Eti. Hata mimi nishaamua zangu kulima mashamba yangu. Hutaki kwa nini unanikatalia? Kwani wewe nani? Wewe ndo dokta. Eh, nimeamua kufuga. Nimetoka zangu hapa nikaenda kufungua supermarket. Supermarket nimeingia kule, oh, kaniuzia ng'ombe. Ng'ombe kakubali. Nikamwita njoo. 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 Ng'ombe akaja. Alipokuja ng'ombe, nikaambia Sikitu wangu yupo nyumbani. Nimekuja kumfuata Sikitu. Tuondoke mke wangu. Sitaki. Sikitu. Hey. Nini? Nini? Huyo. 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 Nimempata.
Mara pa Mwanza yote ikauzwa, alafu ikanunuliwa na babangu milioni 635. Kama najiona wale waliokuwa wanatutukana Wasukuma, kama nawaona watakuwa wananibembeleza. Chinese, naomba basi nije Mwanza, leta hela mpaka mtanikoma.
Wewe uolewe. Huyo mwenzio along'ang'ania huko ni bora muda huu angeenda kukaa kwa mume wake akatengeneza ndoa yake akatafuta hata mtoto. Yule.
Mara pa nikaajiriwa Freemason, kazi ya kuwapa masharti watu.
Hakuna. Ashindwe.
Kama najiona. Kwanza wanaume nawapa masharti magumu kama alivyosema Yesu, kula kwa jasho. Alafu wanawake jioni wanakuwa wanakuja kulala kwangu. Wanaume mpaka watanikoma.
Hello.
Mariam, Kaka Tony amenibaka.
Mtume.